Hewa itawaletea maji mpaka hapa Mai Mahiu.
Naibu Rais William Ruto alianza siku hii kwa kufanya mkutano na wanahabari katika makao yake ya Karen kabla ya kuelekea kaunti ya Narok ambayo inakisiwa kuwa ngome yake ya kisiasa.
Tutarudisha hiyo port operation Mombasa, lakini industrial city tunajenga hapa Naivasha ili vijana wa hapa wapate ajira na tuweze kwenda mbele pamoja. Neguo, tunaelewana?
Baadaye Ruto alirejea jijini ambapo alifanya mkutano wake wa mwisho wa kisiasa katika uwanja wa Nyayo. Hapa kinara huyo wa muungano wa Kenya Kwanza alipuuzilia mbali uwezekano wa kufanya kazi na mpinzani wake wa karibu Raila Odinga baada ya uchaguzi mkuu wa Jumanne.
The deep state will not stop us. The system will not stop us. The powerful will not stop us.
Sisi tunajua umaskini ni nini. Unajua watu wengine wako pande yule mwingine, ukiwauliza umaskini ni nini, wanachukua Google, wanaanza kutafuta meaning ya umaskini.
Muungano wa Kenya Kwanza utakuwa unasitisha shughuli za kampeni na kusubiri kujua hatma ya kiongozi wao William Ruto katika uchaguzi wa Agosti 9.
Kilomita kadhaa katika uwanja wa Kasarani, muungano wa Azimio One Kenya ulifanya mkutano wao wa mwisho na kujaribu kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa Wakenya.
Dear Kenyans, we are soon entering Canaan, and there are few rules we will have to observe. In Canaan, we must embrace reconciliation.
Hata hivyo, ni katika mkutano huu ndipo Odinga alikuwa amedokeza kuwa yuko tayari kufanya kazi na naibu rais baada ya uchaguzi huo. Kulingana na sheria za uchaguzi nchini Kenya, kampeni zote zinakamilika leo hii, huku sasa kazi ikisalia mikononi mwa wapiga kura kumchagua kiongozi ambaye atachukua uongozi kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.